Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila uteka waliokamata njia zako, waliokamata hatima yako, waliokamata utumishi wako, waliokamata nyota yako, waliokamata kibali chako, waliokamata njia zako, waliokamata njia zako, waliokamata njia zako, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa nyota zako, fedha zako, mali yako, waliokamata hatima yako, waliokamata njia zako. Nakataa roho ya mpinga Kristo, na kulaani roho ya mpinga Kristo. Umekataliwa Tanzania, umekataliwa anga la Tanzania, umekataliwa kwenye huduma, umekataliwa kwa jina la Yesu. Aibu iwe kwako, aibu iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo ali hai, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Jesus, Jesus. Roho ya mpinga Kristo, roho ya Freemason haitasimama kuanzia kizazi hichi hata kizazi cha nne kijacho Tanzania. Haitasimama juu ya nchi yetu, haitasimama kwa viongozi, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Achilia moto kwenye hili anga la kanisa, achilia moto kwenye hili anga la kanisa, achilia anga la kanisa moto. Kila atakayepita haribike, kila aliyepita mpinga Kristo haribike, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Kila kitu kilichopotezwa kwako, kila kitu kilichoibiwa kwako, kila kitu kilichochukuliwa kwako, rejesha. Rejesha kila kitu ulichoibiwa. Rejesha nyota yako, rejesha kibali chako, rejesha uzao wako, rejesha mji wako, rejesha ndoa yako, rejesha afya yako, rejesha, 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 rejesha uzao wako, rejesha kwa jina la Yesu. Walioibiwa nyota zao, walioibiwa mali zao, walioibiwa kampuni zao, walioibiwa shule zao, walioibiwa jali zao, walioibiwa, rejesha. Mwambie Lucifer achilia, mwambie Lucifer achilia, rejesha, rejesha. Jesus. Afya ilikukataa, na rejesha afya yako katika jina la Yesu. Magonjwa yaondoke, mateso yaondoke, vifungo vya kila aina viondoke. Uwe juu na sio chini, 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 uwe juu daima katika jina la Yesu. Jesus. Kuna watu walikataliwa afya zao, waleteni hapa. Kuna watu ambao Mungu anaoperate sasa. Naona Mungu anaoperate juu ya afya. Kuna watu walikataliwa afya zao, zilinenewa mabaya, ikawa ni shida. Bwana anaoperate juu ya afya yako. Kama mwili wako na shida kwenye damu, Mungu anaoperate sasa. Mungu anaoperate sasa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Evil spirit, evil spirit, evil spirit, evil spirit. Jesus. Kila aina ya magonjwa, kila aina ya usukule, wamekufukia chini, wakasema utakufa. Na mimi na pili nasema hautakufa, utaishi. Hilo yasimulia matendo makuu ya Mungu. Nasema kwa jina la Yesu, hautakufa, utaishi. Huo mwili ambao wanasema unakufa, unakufa kwa HIV, hautakufa, utaishi. Ule mwisho uliosema utakufa na uvimbe, hautakufa na huo uvimbe, utaisha katika jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, magonjwa sugu, mateso sugu, laana sugu, kila kifungo, nasema kila kifungo, nasema na kila kifungo, nasema kila kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. High blood pressure, high blood pressure, high blood pressure, high blood pressure. Ondoka, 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 ondoka. High blood pressure, high blood pressure. Ondoka kisukari, ondoka kwa jina la Yesu. Jesus. Jesus, let up. Jesus. Kuna watu walinenewa mauti, alafu siku mbili zilizopita ulikuwa unaona uko kwenye msiba, lakini ulipogeuka ukaona kama ile kaburi ni la siku nyingi. Siku mbili zilizopita Uliona huko kwenye msiba? Yes. Yes, msaidie huyo mtumishi hapo. Jesus. Jesus. Kuna watu ambao majina yao yalipelekwa kuzimu. Kuna majina yalipelekwa kuzimu na waganga na wachawi, maajenti wa Freemason, wakakunenea uharibifu mpaka na shamba lako. Kuna mtu ana mashamba wakasema haitazaliwa kitu chochote. Kwa jina la Yesu na yafuta yale majina kwa Lucifer kuzimu, kwa mamlaka niliyopewa. Biblia inasema tumepewa mamlaka juu ya pepo wote na yule shetani mwenyewe. Kwa jina la Yesu ninasema majina yako mahali yalipowekwa, nafuta yale majina, hayana halali tena kupelekwa huko kwa jina la Yesu. 2 days ago uliota ndoto. 2 days ago, siku mbili zilizopita uliota ndoto, unaona uko kwenye kaburi. Na hilo kaburi, ulipoona uko kwenye hilo kaburi, ni kama unashiriki mazishi, ni kama mtu unayemfahamu. Na baada ya kuzika muda tu ukaona kama ile ndoto umegeuka, unaangalia kaburi ikawa kama la siku nyingi, lakini unahisi inakuwaje? Bwana ananiambia nikwambie, alikuwa anakujulisha jinsi ambavyo maadui walikuzika wewe. Wakati unaomba kila wakati unamwambia Mungu nimekosea wapi? Mungu anaambia wamekuzika, wamekuzika. Na ndio maana leo umeletwa kwenye ibada ya leo ili Mungu akufungue, ili Mungu akufungue, ili Mungu akufungue, ili Bwana akutoe kwenye hilo shimo. Kwa jina la Yesu. Walifunga nafsi yako, walichimbia ile nafsi yako, walichimbia ile nafsi yako, na itoa hiyo nafsi yako, na itoa hiyo nafsi yako mahali ulipo, mahali ulipo, mahali ulipo, maana Bwana amekuleta kwa ajili hii ili ukutoe, ili akutoe nafsi yako ulikofungwa na maadui. Jesus. Na sababu yake ni wivu tu. Sababu yake ni wivu tu. Sababu yake ni wivu tu. Sababu yake ni chuki tu. Chuki tu. Wakakuchukia, wakakunenea mabaya. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka na nafsi yako irudi, nafsi ya mafanikio yako irudi, nafsi ya uchumi wako irudi. Kwa jina la Yesu, shamba lako likombolewe. Madai ya shamba lako yakatokezee haki yake kwa jina la Yesu.